Kulete unifanyie kazi mimi ama ufanyie kazi mke wangu ndani.
Mimi bosi nafanya kazi yangu hapa nje. Hiyo ya mke wako mimi sijui. Mimi sijui hiyo.
Hivi unajua usinifanye mimi mtoto mdogo unajua.
Sasa mimi sijui hiyo bosi, mimi sijui hiyo.
Usinifanye mimi mtoto mdogo mimi nakwambia.
Mimi nafanya kazi yangu hapa nje. Yenye umeniitia ndio naifanya. Ndio maana hata saa zote mimi niko huku nje. Haya mke wako huko mimi sijui hiyo mambo yenu.
Sikiza nikwambie, mimi sio mtoto mdogo.
Ni kweli bosi, ni kweli bosi.
Unanisikia? Nikwambie, kazi si nilikupa kazi unifanyie.
Ndio bosi.
Lakini nilikwambia maswala na mke wangu unafanya nini naye?
Mimi sina mke wako bosi, hata unanionea bure.
Sikiza nikwambie mimi. Mimi ni mshenzi, mimi nakwambia. Hii moja hii. Hii ama hichi. Hichi.
Haya wanangu, ni vizuri leo nimewapata nyote hapa. Hili swala ambalo linaendelea kwa hii nyumba, yani haijanifurahisha kabisa wanangu. Hmm? Samuel mwanangu, kuna tatizo gani? Mbona wamtesa mtoto wa watu? Huyu mtoto mzuri tu mpaka hata ametuletea wajukuu hapa. Eh? Alafu mimi maswala ya kuongeanga na wewe mashati umeachilia, nani unaonyesha kifua hapa? Eh? Hebu naambie mama, kuna tatizo gani?
Cha ukweli mama, mimi ni kama hii ndoa imenishinda. Samuel amenionyesha mambo mengi.
Funguka mama, funguka.
Nimejaribu kumvumilia lakini wapi. Tulianza vizuri tukipendana. Ghafla tu aligeuka. Hakuwa ule Samuel namjua. Mume wangu, tazama wenyewe tuishi kwa nyumba kubwa, twala vizuri, tuko na amani. Ama mwenyewe unaje?
Hebu. Wewe raha yako waiona kuwa unaishi kwa nyumba kubwa wala vizuri na una amani hapa. Wewe unaona hapa kuna amani wewe?
Nini tena mume wangu? Siko nini tena mume wangu?
Kwa hiyo wewe hujui ni kwa nini? Mimi nilikwambia hapa ndani amani haiwezi kupatikana pasipo wewe kuleta kile ambacho kinachohitajika.
Kweli najua nataka mtoto wa kiume, lakini tuwe na subra.
Subra? Subra miaka yote hiyo tu na subra. Eh?
Nyumba wakati wote nakwambia twende basi tukapime, hutaki.
Sikiza nikwambie wewe mwanamke. Alafu wewe ni mnafiki sana. Mambo ya kupima ni wapi na wapi hapa? Nani akapima? Mimi nikapima wakati mimi mwenyewe najua wewe ndio mwenye matatizo.
Utajuaje kama tujafika kwa daktari mume wangu?
Wewe mwenda wazimu nini wewe? Wewe ndio mwenye matatizo wewe. Mimi nitoke hapa na akili zangu timamu nende nikapime kwa daktari huko eti na matatizo. Wewe ndio mwenye matatizo. Mtoto wa kwanza ulipopata alikuwa kike wa kiume. Akafa. Ongea, alikuwa wa kike wa kiume.
Mume wangu, nikuulize.
Nataka unijibu.
Huo mtoto wa kike, wa pili wa kike, lakini nani yanipa mtoto?
Haya huyo ndiyo.
Nani kanipa ujauzito?
Kwa hiyo umeamua kunishambulia, si ndio? Eh. Kwa hiyo una maana kuwa mimi ndo mwenye matatizo.
Tuongee. Nani yanipa mtoto? Twende basi kwa daktari tukawapime, tukajue matatizo yako wapi.
Sikiza nikwambie wewe mwanamke. Mwanzo unanipotezea muda wangu. Unanipotezea muda wangu. Mimi na akili zangu timamu, mimi nitoke hapa wakati mimi mwenyewe naijua shida yako. Alafu mimi niende kwa daktari nikapime.
Sasa tusipopima tutajuaje shida iko wapi? Isitoshe pia ni Mungu apeana mtoto wa kiume. Mambo mengine si kosa langu.
Usimsingizie Mwenyezi Mungu mwanamke. Usimsingizie Mwenyezi Mungu kabisa. Mwenyezi Mungu hahusiki hapa. Hizi ni juhudi zako za kuhakikisha kuwa mimi nampata mtoto wa kiume. Unanielewa?
Sikuelewi. Sawa, tafadhali.
Ah. Fanya adabu yako. Fanya juhudi, unipe kile ambacho ninachokitaka. Kazi yako kuongeza sitting allowance tu, lakini juhudi zingine hutaki. Alafu usiniangalie na macho yako hivyo. Shenzi ta.
Achana na mambo ya Mama Joy kwanza.
Mhm.
Maisha.
Hey, hey. Usiniambie nipeleka. Mhm. Mhm. Leo out wapi?
Usual place. Usual place.
Eh, that's my man.
Sio.
Sinene nijiandae basi.
No, before that, I need to prepare breakfast for you.
Eh. Asante.
Karibu.
Twende.
Tangulia. Hey, normal breakfast. Your favorite, eh?
Unasikia? Si wataka kunona? Hivi mimi ninakwambia kuwa ukanifanyia kitu ambacho mimi ninachokitaka. Wallahi mimi nakwambia hakuna kitu ambacho sitokufanyia katika dunia hii.
Na mbona usifanye then nikupende chenye nataka?
Hauna uwezo wa kukipata, si ndio?
Eh?
Mimi nimekwambia.
Hodi. Hodi.
Karibu. Bora umekuja manake. Ah, karibuni. Ah, dadangu, shemeji habari?
Mambo.
Nzuri sana, sijui zako.
Poa, nzuri, karibuni.
Eh, za masiku.
Nzuri dadangu, karibuni, karibuni.
Eh, na siku hizi umeukata.
Asante.
Eh, dadangu, hata usiseme niache.
Ah, shemeji.
Hali namna gani bwana?
Shukuru bwana.
Karibuni bwana.
Asante sana.
Eh.
Ah.
Shemeji, jambo.
Karibu bwana. Salama. Kiti hichi hapa.
Ah, asante.
Mmepotea jameni.
Kwema huko lakini.
Eh. Eh, wema.
Mbona kwa kaka hali si hali? Mbona dadangu simuoni tangu alikuwa mnono, siku hizi naona akonda kweli kweli.
Ah, hivi wewe nikuulize. Kwani wewe ushaona tajiri gani ambaye anakucha mnono? Hebu niambie.
Ah,
Hata mimi sijaona.
Eh.
haujaona na mke wako mwembamba? Ah, we nacha tu.
Ngoja nikwambie hizi shepu Mwenyezi Mungu ndo anajalia bwana.
Sio.
Eh? Na kuna wake wengine ambao shepu watazipata huko mbinguni. Si lazima wazipate hapa.
Mama Joy.
Lakini dadangu pia alikuwa mzuri.
Eh.
Joy ako wapi?
Joy ameenda shule.
Oh.
Ah, na alikuwa mzuri yule boy.
Bodi.
Ah, niwaletee nini tafadhali?
Mimi naomba tu maji tu basi.
Maji tu. Chenye mke wangu yakuita.
Hamtaki juisi?
Maji baridi sio ya
Sawa dadangu.
Vipi? Wasemaje huko?
Ah, si maisha yamekuwa vizuri.
Maisha yamekuwa mazuri.
Mwana mtoto anavyong'aa huyu.
Namuona.
Aniweka vizuri hata mimi.
Naona shepu, lakini kuna wengine labda mbinguni yani.
Ah, wengine wapi? Mke wangu.
lakini haya, ndo nashangaa wengine
Wengine ni wapi?
Kwa nikisema wengine lazima
kina nani?
Najua ongea kimafumbo David bwana.
si mafumbo, unajua mimi ni mtu wa matani bwana. Eh, kuna wengine ambao yani kama nyinyi mnaelewa kile ambacho na
Oh.
Lakini yaonekana hapa ni kaa uko shepu siwezi kuna tatizo fulani.
hamwezi elewa bwana. Tatizo.
Maanake naona dadangu amekasirika, lakini venye dadangu amekonda.
Mwanamke, sikia nikwambie, katika maisha haya kuna watu ambao waniombea furaha, kuna wale ambao wanahuzuni. Kuna wengine akiwa amekasirika namna hiyo ndo ana furaha sana. Ushanielewa? Eh? Sasa yule mimi nimeishi naye, yani naomba mnipe dakika wewe.
Karibu.
Shakupata. Ah, asante.
Hakuna vikombe vya glasi kama unajua vya plastiki.
Ah, tuko sawa.
Ah, ah,
Hapa ndio nyumbani, sio?
Tuko sawa.
okay.
Hapa nyumbani tena si ndio? Haya, za hapa je? Ah, kwani mgonjwa?
Ah, sivyo shemeji.
Nini?
Nini mbaya?
Eh, ama uko na mimba?
Ah, ah.
Angalia.
Hapo umedunga ndipo.
Sasa lile swala la pale kwenu pale. Naona pia sisi tutapanga siku moja Joy atakapotoka shule tutakuja tuwatembelee.
Ah, itakuwa birthday yako. Ya birthday siku moja.
Ana birthday.
Karibuni sana, karibuni.
Ah, 20.
Ah.
31st.
Ah, sorry, wewe umesahau 31st. Unajua si Afrika tuweke vitu kama hizo kwa akili.
31st. Ah.
Eh, 31st.
Mbona 31st lakini waonekana mdogo na huyu? Ama ah.
So ndo kitinda mimba hii, si ndio mama?
Lakini sasa yuwakaa pale. Maisha lakini maisha.
Ndio tuambia.
Jamani, tutalala mpaka saa ngapi?
Sasa kwani mimi kulala yako na mimi inanihusu vipi? Au ina uhusiano wapi? Wewe si uende ukalale, kitanda kiko pale, usingizi ni wako, wewe mbona usilale? Au mimi inanihusu nini?
Tafadhali. Sasa ni usiku. Sitaki maneno kabisa. Nenda tukalale.
Au maneno unayataka wewe? Mimi na tamthilia yangu ambayo naifuatilia kila siku na ni mida hizi za usiku. Kwa hivyo lazima niangalie.
Sasa huyu mtoto wa kiume basi tutampataje pia kama hutaki tuende tukalale?
Ha?
Mume wangu, tukalale.
Basi twende. Wewe tangulia, usinishike, mimi najua kutembea.
Twende mume wangu.
TV umezima.
Mume wangu.
Hivi una nini wewe? Wewe si umenitoa kule umeniambia kule unataka kulala. Eh? Sasa kwa sababu ni usiku, si ndio mida ya kulala hii. Mimi kichwa changu nakisikia kiko kizito sana mke wangu. Nasikia kichwa kikiwa kizito.
Ya Mungu ni mengi.
Unamjua Mwenyezi Mungu wewe? Ungekuwa unamjua Mwenyezi Mungu je?
Tafadhali njoo basi, tafadhali. Ni usiku. Maneno ya nini? Njoo. Tusianze tafadhali, njoo.
Wacha nilale. Niache nilale.
Utaki tena mtoto wa kiume.
Nataka kupumzika.
Njoo ulale kwa kitanda.
Kwani lazima nilale kwa kitanda? Wale ambao ni maskini wanalala chini kule, kwani wanaishi hawaishi?
Usianze hayo tafadhali. Njoo ulale kwa kitanda.
Kwani lazima nilale kitandani mke wangu, lazima nilale kitandani? Ah.
Njoo tafadhali.
Niache nilale.
Mbona utakuwa hivi? Mbona utakuwa hivi mume wangu? Hatuwezi kaa na amani hata dakika moja kwenye nyumba.
Wewe ndio unanifanya niwe hivyo. Maana sasa wewe siku zote tumelala miaka mingapi tunaishi na wewe?
Hivi kulala na mimi leo kuna shida gani?
Tunalala kila siku daily tuko hapa. Leo mimi nimelala hapa, wewe unaona kwa ugumu wake.
Njoo mume wangu.
Alafu usinizengue, mimi nakwambia. Kichwa changu ni kizito sana, ni kizito sana mimi nakwambia mke wangu. Niache nilale. Huu usingizi huu.
Mume wangu njoo, usiwe hivi.
Basi lala kwa hicho kitanda.
Nini?
Umenitoa kule umekuja hapa. Mimi nataka mimi kichwa changu nakisikia kiko kizito sana.
Sasa tuishiaje hivi jamani?
Tamthilia naziacha tamthilia zangu za muhimu, ngoja nikaziangalie bwana.
Tuishiaje mume wangu?
Sasa mke wangu, hii chai umeipika kweli. Alafu wajua nyinyi wanawake, usije ukawa umeweka yale vile vitu vyenu vile. Maana nyinyi siwaamini kabisa.
Vitu gani?
Simahilizi ukanipumbaza mimi mwenyewe nikakaa yani kama sielewi.
Miaka yote nisifanye hivyo nije nifanye leo.
Ah, wanawake wanageuka. Wanawake si watu wa kuaminika hata dakika moja.
Hizo ndo sifa zetu.
Hii chai. Kwani wewe nikuulize, kwani yule kungwi wako hakukufunda? Hukufundwa kule ambako ulikotoka huko? Yaani ukafundishwa jinsi gani mpaka ya kupika. Kupika kwenyewe kumekushinda. Kupika mtoto kumekushinda, kupika chakula kumekushinda. Wewe wajua kupika kupi sasa?
Yo, miaka yote hujalalamika, lakini leo walalamika. Shida yako nini?
Ah, nilikuwa sitaki kukwambia. Unajua nilikuwa sitaki kukwambia ukweli. Lakini sasa ndo nakwambia naenda kuchana live.
Miaka 10 yote hiyo ulikuwa vumilia.
Na kuchana live. Alafu nenda katafuta shughuli ya kufanya.
Hata pia chai si.
Wanawake waketi sana. Yaani wewe mimi nikinywa chai kwa lazima ukae hapa.
Kwa hivyo ninywe chai nikisimama?
Nenda katafuta shughuli ukafanye huko.
Ah, mimi nyumba ishanichosha.
Basi kama imekuchosha toka.
Kunywa hiyo chai pia.
Toka. Kama umesinyika.
Hii nyumba hata mtu akae na amani.
Wewe mwanamke wewe una shida.
Wewe kama unasikia hii nyumba inakuudhi, panga nguo zako, nenda. Wafikia mwanamke ni wewe peke yako. Na ninasema mimi nitamlete msichana wa kazi hapa ndani. Kwani kungwi wako nani wewe? Afadhali hata ningetafuta kungwi mwenyewe nikamuoa kungwi kuliko wewe mwanamke.
Kumbe ni hivi. Samuel, umemsikia?
Lakini mama, mbona wewe unaegemea upande mmoja? Eh? Mbona na mimi nisipewe nafasi pia mimi nikajieleze? Wewe unakuja unamtetea huyu mama. Kwa nini peke yake unamtetea wewe? Lazima kila mtu apewe nafasi yake ajieleze.
Kwa hivyo ni kengele unangojea nipige ndio uanze kujieleza, si ndio? Ama unasubiri babaka akafufuke ndio ujieleze? Ah, sema ukweli wako na wewe. Hivi tungeishi hivi na babako tungekupata wewe? Eh? Ningekuwa bado nikaa hapa kwenu? Sijafurahia kabisa.
Mama, kile ambacho alichonifanyia huyu mwanamke, wallahi mimi nakwambia hakuna mwanaume hata mmoja anaweza vumilia kuishi na mwanamke kama huyu. Alinifanyia kitendo ambacho yani hata sijui nieleze vipi. Mama, ilikuwa hivi. Hivi wewe mwanamke una nini? Yaani nikiamka asubuhi, nikiamka yani